I say Papa Perez hataki masihara na pesa zake. Baada ya Xabi Alonso kuondoka, wamempandisha Álvaro Arbeloa kuwa kocha wa timu kubwa. Unafahamu huyu alikuwa ni kocha wa timu ya vijana ya Real Madrid, amefundisha kwa misimu kadhaa. Sasa hivi anakuwa ndo main coach wa Real Madrid kumalizia huu msimu. So sijui kama ataendelea baada ya msimu ama ni kocha wa mpito, lakini so far mambo yametokea hivyo, yaani vinatokea kama ndoto. Hatukuona kama inaweza kaja kutokea hii kwamba Madrid anaweza kumfukuza Xabi Alonso. Kafukuzwa mtu, kaingizwa mtu immediately, no discussion, imeisha. No man, I feel sorry for Xabi Alonso, man. I think, come on, Xabi Alonso ni legend wa hii timu. Alideserve kidogo ka respect. Ile papara ile ya kuondoana hivi. Oh my gosh. I don't know, I don't know. Lakini kikweli hii ni habari ambayo imenisurprise sana. Sikutegemea wala sikuwa na mawazo na hakukuwa hata na fununu za kwamba eti Xabi anafukuzwa. Zilikuwa tetesi za Vinicius kuondoka na sio Xabi Alonso. Lakini mambo yamefikia hapa. Jana kama ulikuwa unamuona Papa Perez kule jukwani amekaa, nadhani unaelewa alikasirika kiasi gani baada ya kupoteza game ya jana. This is not looking good, man. It's not looking good, bro.